Habari za mchana.
Nzuri.
Kama alivyoongea mwongoza shughuli hii, leo ni shughuli yetu fupi tu ya kuiaga timu ya taifa ya soka la ufukweni pamoja na timu ya riadha ambazo zinaenda Tunis kwenye mashindano hayo maalum ya soka pamoja na riadha ya ufukweni. Kila kitu kimeenda vizuri. Safari hii kwa kiasi kikubwa imedhaminiwa na Kamati ya Olimpiki ya Tanzania ambao wao ndio wametuwezesha kufanikisha safari ya timu zetu hizi kwenda huko. Kwa hiyo namkaribisha makamu mwenyekiti wa kamati ya Olympic Tanzania aongee kidogo. Karibu sana mzee.
Haya, asante. Mimi naomba nisimame manake mguu inaweza kaingia ganzi halafu unajua. Habari za asubuhi. Mimi niliomba nisimame kwa sababu kwetu sisi kamati ya Olympic leo ni siku maalum. Ni siku muhimu sana, tarehe 23 mwezi wa 6 ni siku maalum na muhimu sana kwa kamati za Olympic duniani na kamati ya Olympic ya dunia. Ndio siku ya kumbukumbu ambayo kamati ya Olympic ya dunia ilianzishwa mwaka 1894 katika mji unaoitwa Sorbonne nchini Ufaransa. Kwa hiyo leo mtaona ni tumetimiza miaka 129. Kamati sio mimi, mimi bado 129, lakini mkiniombea naweza nikafika. Miaka 129 si kidogo. Kwa hiyo leo ni siku muhimu, na kawaida labda nieleze, miaka yote tarehe kama ya leo huwa tunakuwa na sherehe tunazoziita Olympic Day. Kwa mwaka huu imekuwa tofauti kidogo kwa sababu ya hiyo michezo ambayo iko Tunisia. Imekubaliwa kimataifa mwaka huu kila bara litasherehekea kwanza mahali pamoja. Kwa hiyo leo Tunisia kuna sherehe ya Olympic Day kwa Afrika. Alafu kila nchi sasa itapanga siku nyingine maalum. Tutaongea zaidi juu ya hiyo, lakini sisi tumepanga tarehe 8 Julai tutasherehekea hii siku ya Olympic ya dunia. Baada ya kusema hayo, nisichukue muda mwingi, ni kwamba leo tumekutana kuaga timu yetu, timu Tanzania. Sasa wanapokuwa pamoja tunaita timu Tanzania. Ingaje timu Tanzania ndani ina michezo sasa hivi ina michezo miwili. Wakati mwingine inaweza kuwa mitano, sita, kutegemeana na tunapokwenda kwenye multi-sport events kama hizo. Michezo ambayo iko Tunisia ni michezo ya pili ya ufukweni kwa bara la Afrika. Toka imeanzishwa michezo ya ufukweni kwa bara la Afrika, michezo ya kwanza kabisa ilifanyika katika mji unaitwa Sal nchini Cape Verde, ambayo ilikuwa mwaka 2019, na Tanzania ilipeleka mchezo wa mpira wa wavu wa ufukweni. Sasa mwaka huu awali ilitegemewa tungepeleka, tulikaribishwa kupeleka mchezo wa mpira wa kikapu wa ufukweni, lakini kwa bahati mbaya timu yetu ya mpira wa wavu wa ufukweni ilikuwa haijashiriki katika mashindano ya mtoano. Kwa hiyo fursa ile ikawa imepotea. Lakini kwa bahati nzuri timu yetu ya mpira wa ufukweni katika bara la Afrika ilikuwa kwenye position namba 8. Na walioandaa michezo ile kwenye mchezo wa mpira wa miguu ufukweni, wao waliamua kutumia ranking, yani tuko position namba ngapi. Kwa hiyo timu yetu kwa sababu iko kwenye position namba 8 na timu kule zinatakiwa kwenda 8, kwa hiyo timu yetu ikapata fursa ya kwenda kwenye michezo hiyo. Taarifa ilikuja imechelewa, lakini tukaona hii ni fursa ambayo pengine sio vizuri tukaiachilia. Ni fursa moja kwa nchi, ni fursa kwa wachezaji wenyewe vile vile. Kwa sababu wanapokwenda kushiriki kwenye michezo mikubwa kama ile, basi na wao wanaonekana. Sasa hivi michezo ya ufukweni na yenyewe inachezwa kiprofessional. Kwa hiyo wakiweza kucheza vizuri wakaonekana, basi wanaweza wakapata fursa ya kwenda kucheza katika klabu au mataifa ambayo yana uwezo zaidi, wakajipatia kipato chochote watakachopata wataturudishia na sisi nyumbani. Kwa hiyo tuliona pamoja na muda mfupi tusiache hiyo fursa, basi waende wajitahidi kwa huo muda mfupi wamewekwa kambini. Lakini pia niseme Katika hizo timu 8, zile timu mbili zitakazoingia final, kwa sababu hizi timu 8 zimewekwa kwenye magrupu mawili ya timu 4 4. Zile timu zitakazoingia finali, kwa maana zile timu mbili zitapata pia fursa ya kwenda kushiriki kwenye michezo ya ufukweni ya dunia itakayofanyika mwishoni wa mwezi wa 8 na kuanzia mwezi wa 9, ambayo itafanyika nchini Indonesia katika ufukwe wa Bali. Nafikiri Bali mnaisikia, ni fukwe zile ndefu nzuri. Kwa hiyo sio tu changamoto kwa hapa, lakini pia ni changamoto kwao kuweza kutupeleka katika mashindano ya dunia. Niwashukuru waliojitahidi kuandaa timu pamoja na muda mfupi. Usafiri ulikuwa na changamoto, hasa tickets zilikuwa changamoto kubwa sana, lakini hatimaye zimeweza kupata watakaosafiri. Kwa hiyo tuko leo hapa kuwaaga, kuwatakia kila laheri, kuwakabidhi bendera ambayo wanatakiwa waende wakaitetee. Waende wakaitetee. Mimi nafikiri kama ilivyo, timu iko hapa, timu zote mbili, michezo yote miwili, timu moja. Kwa hiyo mchezo wa riadha wapo wamekushafika, wa mpira wa ufukweni wapo, tutawaona. Lakini pia nieleze kwamba timu yetu kiujumla itaongozwa na mkuu wa msafara Alhaji Suleiman Ame Hamis kutoka kamati ya Olympic Tanzania, ndio atakuwa mkuu wa msafara. Pengine usimame wa kuone, maana inawezekana wengine hawakufahamu Alhaji huyu. Maka umeenda mara ngapi?
Waandishi wewe, moja tu
Mara mbili, mara tatu? Mara moja. Haya, inatosha, mimi sijaenda hata kujaribu.
ndio unapotakiwa uende mara moja, ubaki wakijio wenzio.
Haya bwana, basi tunaamini kwamba timu iko kwenye mikono mizuri, lakini pia tuna ambao watakwenda na timu kutoka katika michezo mbalimbali. Kutoka katika mchezo wa riadha nikianza, tunaye mwalimu Alfredo Shahanga. Alfredo Shahanga ni mwanamichezo wa siku nyingi, yeye ameshiriki michezo ya Olympic. Ingawa hawa kina Shahanga wako wengi, kuna Gidamis Shahanga na Alfredo Shahanga, hao wote wamekwenda Olympic. Zamani ilikuwa saizi hapa tungesema kimbia, basi leo hujamaliza kimbia kishafika Karume. Kwa kukimbiza upepo ndo alikuwa mwenyewe, lakini sasa ameshazeeka. Lakini pia kwa upande wa mpira wa ufukweni tunaye Boniface Pawasa, beki ya futboli, sasa ni mwalimu. Tuwaombee hawa walimu waongoze timu zetu vizuri. Aha. Sasa kabla sijamaliza na kabla hatujakabidhiana bendera, labda mkuu wa msafara kama ana neno moja mbili, halafu tuwaombe hao, kisha tutamwita captain. Niseme tu kama nilivyoeleza, leo ni siku ya Olympic duniani, ni mwaka wa 129, lakini toka tumeanza kusherehekea mwaka 1948, huu ni mwaka wa 75 toka tumeanza kusherehekea siku ya Olympic duniani. Mkuu wa msafara labda aseme neno moja mbili, maana sio siasa hapa, sisi sio watu wa siasa. Alafu tuende katika shughuli.
Asante, asante ndugu wa wanamichezo nao, na pia niwashukuru zaidi waandishi wa habari kwa kuja kutuunga mkono leo hapa katika shughuli hii adhimu ya kuwaaga na kuwakabidhi bendera vijana wetu. Ni imani yangu kwamba tutakwenda salama na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutafika salama na tutacheza salama na kwa bidii na turejee na ushindi. Timu nimeziona, timu ya riadha bahati niko nayo hapo ninapokaa nakaa nao na naona mazoezi yao. Timu ya mpira nakwenda siku zote takriban toka nimefika hapa Jumatatu na kwenda kila siku kuwaona, naona mazoezi yao ni mazuri na ya kuleta matumaini. Kwa hiyo naomba waandishi na wananchi wote kwa ujumla watuombee dua, twende tukacheze na turudi na ushindi. Baada ya hayo zaidi tutakuja kuzungumza tukirudi safari yetu inshallah. Asante.
Haya, labda basi tuanze kwa sababu mic ziko karibu huku, tuanze na mwalimu wa riadha mafupi tu, alafu tuongee na mwalimu wa soka. Kaa hapa hapa. Tutaenda.
Badilisha na viti tu.
Haya bwana.
Alaji aje hapa.
Kaa hapo kwanza ili utapata kuzungumza vizuri.
Mimi kwa majina naitwa Alfredo Shahanga, ndio kocha wa timu yetu ya taifa ya riadha ambaye anakwenda kutuwakilisha kwenye mashindano hayo ya kwanza ya aina yake ya michezo ya ufukweni. Kwa ujumla vijana wetu wako tayari, wako vizuri, walikuwa wakifanya mazoezi katika kambi zao na wamejiunga kwenye hii dakika za mwisho kama wiki mbili kwenye mazoezi ya pamoja, na wamefanya mazoezi hapa ufukweni, wako vizuri, wana ari nzuri. Kikubwa tunaomba Watanzania tuombee ili vijana wetu waweze kwenda kufanya vizuri, na vijana wetu wako vizuri sana. Asante sana.
Asante.
Rudi kwenye position yako. Atakuja hapa nini? Kuja buni.
Ongea tu the point. Naambiwa ukiandika au unatengeneza sinema fupi.
Nenda
Ndugu waandishi habari, nichukue fursa hii kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa niseme tu timu ya soka la ufukweni, wachezaji wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu wako salama, na mimi niseme ni matarajio yetu, ni shauku yetu kwenda kupeperusha vizuri bendera ya nchi, na tunawaahidi Watanzania wote mzidi kutuombea na hakika hatutawaangusha. Kwa hayo machache niseme asante.
Sasa pengine umefika wakati tukabidhiane hiyo bendera, maana ndio kikubwa kilichotuleta, si ndio? Haya mengine yote haya yanaweza kuwa. Kwa hiyo labda tumuombe captain wa
Captain assistant wake.
captain pamoja na captain msaidizi katika msafara huu unaokwenda kutuwakilisha. Naomba akina mama wasitulaumu sana, maanake mwakilishi mwanamama mmoja tu, lakini tunaamini ni washoka, kwa hiyo atakwenda kutuwakilisha vizuri. Kwa hiyo captain wetu Bwana Jaruf, lakini atakuwa na msaidizi Bi Asha. Kwa hiyo katika taratibu wao ndo tunawapa bendera kwa sababu wao ndo wanaingia kwenye ulingo, si ndio? Hawa makocha wanakaa pembeni tu, wewe wewe, lakini anayepigwa ngwara nini mchezaji, si ndio? Kwa kawaida wao ndio tunawakabidhi. Kwa hiyo tunaomba basi tusimame tukabidhiane bendera, tuwaombe waende wakaitetee kwa hali yote ile. Bendera hii ya Tanzania. Watanzania nafikiri katika sensa iliyopita tumefika milioni 60 na, si ndio? Sasa manake nataka wajue kwamba wanakwenda kuwakilisha watu milioni 60 na bwana, sio kama unaenda peke yako. Hata hawa hapa hawatoshi, wachache tuko milioni 60 nafikiri na 4 au na 5 hivi. Umeona? Kwa hiyo hii bendera inawakilisha watu milioni 60 na wote sisi tumewapeni nyinyi, si ndio? Macho yetu, masikio yetu, dua zetu, si ndio, ziko kwenu. Tunaomba mkaitetee kwa damu na jasho.
Shika hivi, geuza huko. Shika huko.
Geuza, geuza, blue chini, blue chini.
Shika hapa.
Ngoja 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 ngoja.
Blue ni
Yeah.
shika hiyo. Shika naye kapteni kule. Nani ukikaa hapa katikati hapa? Mbele ya hawa watu. Mbele ya hawa watu.
Ngoja.
Nyanyua juu. Shika kule. Shika kule.
Waswahili wameizoea hivi.
Sogea hivi.
Ngaje bendera huwa.
Chukua hivi.
Angalia unaharibu nani?
Haya. Basi
Kocha, angalia unaharibu. Iko sawa.
Ipo sawa.
tunawakabidhi bendera hii mkaitetee Ndio mnakwenda kule kwa kazi moja. Tunajua kuna mataifa mengine, msijisikie wanyonge, mkajisikie ufahari, tena mkatambe kweli kweli, wajue kuna nchi inaitwa Tanzania. Unaelewa? Kuna nchi zingine hatupendi kusema vibaya, lakini kuna nyingine ndogo ndogo. Sasa wewe unatoka nchi na watu milioni 65. Kwa nini ukawe mnyonge kwa mtu anaotoka nchi yenye watu milioni 1? Si ndio? Kwa hiyo sisi ni imani yetu kwamba mtatutetea kiukweli kweli.
Mkono na mama. Mkono na mama.
Haya.
Haya, kunjeni. Tumekunja
Sasa labda kikawaida huwa wanatoa ahadi hao makapteni, ninavyoelewa mimi. Waje hapa na wenyewe watuambie wanatuahidi nini. Bwana kapteni.
Sogea. Mtuahidi wa Tanzania.
Kaa au nisimame?
Sio mie tena shamkabidhi Jukumu.
jukumu. Shampa nchi sasa.
Kwanza kabisa ni tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa majina naitwa Jarufu Rajab Juma, ni nahodha wa timu ya taifa ya soka la ufukweni.
Sasa
Kwa sasa ni nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania ambayo inawakilisha nchi kwenda kwenye mashindano ya Olympic. Kwa uchache tu tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunashukuru wizara zake, Wizara ya Michezo, lakini shukrani za dhati pia ziende kwa Kamati ya Olympic ya Tanzania, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, lakini pia shukrani vile vile ziende kwa mwalimu wetu Boniface Pawasa pamoja na benchi lake la ufundi kwa fursa ambayo sisi tumepata. Kwa machache tu, mimi kama mwakilishi wa Tanzania pamoja na wachezaji wenzangu niseme tu kwamba tumepokea na tunashukuru kwa mwaliko huu na tunaahidi kwenda kuitetea nchi yetu kwa jasho na damu mpaka pale tutakapopata matokeo mazuri inshallah.
Asante.
Mama.
Haya.
Kaka
Ndio lazima ongee. Nani kama mama?
Hakuna.
Haya, tumsikie mama naye anasemaje.
Kwa majina naitwa Asha Salum Samwi kutoka Jeshi la Wananchi.
Sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Asha Salum Samwi kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Mjeshi huyu, unasikia eh? Haya.
Mimi kama msaidizi, yameongelewa mengi, lakini ninachomshukuru Mungu tunaenda kule kushiriki mimi na mwenzangu kama wanariadha na football, na waahidi ushindi.
Haya, asanteni. Basi tupate picha ya pamoja.
Mabosi mkae pale pale mlipo kwenye viti vyenu.
Tupate picha ya pamoja sasa.
Sogeza mbele hivi.
Mimi nafikiri tusogeze hii meza mbele kidogo. Hivi iko moja.